Ambacho kwa sababu unajua kuna vitu vingine lazima waze. Zamani wasanii walikuwa wanatoa muziki dakika 7, 11, ikaja mpaka dakika 2, dakika 3. Then sasa naona verse za country ni, I mean ngoma za country ni verse moja.
Dakika moja, verse moja tu.
Hii ni modern style au ni nini? Au kuna kitu kwenye
Yeah, hii ni modern style. Hii ni modern style ambayo ukifuatilia ngoma kama kuna ngoma inaitwa Whoopty ilikuwa na dakika moja na verse moja. Ngoma Pop Smoke, Dio ina dakika moja na ina dakika kama moja na sekunde, lakini ni verse moja tu.
Ina sekunde yes kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtindo ambao mimi pia huu ndo mtindo wa kisasa. Kwa mara nyingi sana ukiangalia hata Juice Cat, nadhani pia Drake kwenye albamu yake kuna nyimbo na dakika moja.
Yeah, ipo na dakika moja, yes, yeah, nakumbuka.
Yeah, umeelewa bwana. Kwa hiyo mimi naenda na wakati. Yaani mimi niko way forward, umeelewa?
Yeah.
Sio kama nashindwa kuandika nyimbo ya dakika 10, 6, 5. Kwa sababu mimi nimetoka huko huko pia nilikuwa na nyimbo moja nataka verse 3. Nimetoka kwenye muziki ambao verse nataka mistari 24. Sasa hivi verse nataka mistari 16, sometimes verse nataka ni mistari 8 kwa muziki wa sasa hivi.
Okay. Yeah, kabisa, yeah.
Inahitaji mambo mengi. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kufanya hivyo vyote, lakini lazima niende na dunia inavyotaka.
Yeah.
Wakati niko Nairobi, nilimsikilizisha distributor mmoja kwa sababu nataka nitoe album, Yule Boy Part 2.
Yeah.
Sasa wakati nawasikilizisha, wakaniambia, da mzee, mbona ngoma nyingi sana? Nikamwambia yeah, album nataka itoke na nyimbo 30. Akaniambia no bro, hapana, 30 zote za nini? Toa nyimbo 8 tu 10 tupate duration ya dakika 40 30.
Yes.
Nikamwambia ah, jamani, kwa nini nakuwa na limits kiasi hiki? You understand? Kwa hiyo mimi niko free, lakini sasa kutokana na market pia inavyotaka, inahitaji tupunguze kidogo muda ili na wengine pia wapate nafasi.
Yeah. Ina faida gani hii ya kupunguza muda dakika moja au dakika moja na kwenye muziki kibiashara pia?
Ina faida. Siku zote nakwambia, kifupi si ndo kitamu, unatamani kingeendelea, eh? Utamu unakuwaga pale pale mwanzoni. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri. Na maana kusoma comments watu wanasema ah, imeisha kwenye utamu, ngoma imeisha kwenye utamu.
Yes. Hata mimi kwenye hawa madem nilitamani kuona inaendelea kwamba maelezo yake ukoje.
Yeah. Sasa ndio inaendelea part 2, mwisho wa mwezi inatoka nyingine.
Unaweza ukatusaidia kwenye kufafanua kidogo.
Yeah.
Watu wengi, watu ambao ni mashabiki zako, wao wanaamini Wiz ni king of trap Tanzania. Lakini trap na hip hop, unajua mtu ukimwelezea trap then mwana hip hop anataka kujua tofauti ya trap ni nini na hip hop.
Yeah. Yeah. Aha. Unajua sasa sisi wabongo si ni wabishi, watu kukataa kataa, lakini ukubali ukweli ni kwamba trap ni zao la hip hop.
Yeah.
Trap ipo ndani ya hip hop. Trap ni mwendelezo, ni kama zamani ulivyokuwa watu wanavaa skin jeans, hivyo watu wanavaa mabwanga. Ni fashion. Yaani kwenye music pia kuna fashion na trend, au sio bwana?
Yeah.
Trap ni muziki wa hip hop, ni instruments za hip hop ambazo mule mule zinatengenezwa aina ya hizi tempo BPM hizi, umeelewa? Inakuwa iko slow, umeelewa bwana, na percussion zake zinakuwa ni tofauti kidogo, lakini kila kitu tunachotumia ni sampling za hip hop, umeelewa?
Yeah.
Kwa ni muziki wa hip hop ila ni wa modern hip hop, umeelewa?
Yeah, modern hip hop, yeah.
Kutoka kwenye boom bap, drill ni hip hop, mtu anafanya drill ni hip hop, mtu anafanya dancehall pia ni hip hop, umeelewa bwana eh?
Yeah. Dancehall pia hip hop.
Ipo ndani ya hip hop.
Okay.
Yeah. Ndio maana wasanii wengi wa rap wanaheshimu sana watu wa dance.